Hujambo na karibu katika MCL Magazetini leo tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2017. Jina langu naitwa Alex Malanga. Makilika nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kama ilivyo ada yetu, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Na kwa muda huu studioni niko na mwandishi mwandamizi wa gazeti Mama, gazeti la Mwananchi, Beatrice Moses. Karibu Beatrice.
Asante, nashukuru.
Tuambie msomaji ategemee kukutana na vitu gani hii leo?
Asante Alex. Wapenzi wasomaji watarajie kupata taarifa nzuri kabisa za kuhusu sherehe zetu za Muungano zilizofanyika kule Dodoma, ambapo Rais John Magufuli amesisitiza kutaka Muungano ulindwe kwa nguvu zote. Mpenzi msomaji, ukitaka kujua kwa kina kuhusu habari hiyo, tafadhali usikose nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Habari ya pili tulionayo katika gazeti la Mwananchi ni jukwaa la wahariri limetoa kauli nzito kuhusu waandishi walivyotendewa vibaya kwenye mkutano wa chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo ukitaka kujua kwa undani kauli nzito hiyo ni maneno gani yametoka kwa jukwaa la wahariri, tafadhali usikose nakala yako. Katika habari yetu ya tatu tuna kauli kutoka kwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Polepole, yeye ametoa msimamo wake kuhusu swala la katiba mpya. Sasa ukitaka kujua msimamo huo ni msimamo wa aina gani, tafadhali pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi.
Kwenye habari za michezo, Mwananchi kuna nini?
Katika habari za michezo tulizonazo ni kwamba Simba na Azam wamegeuka kuwa watumwa wa Yanga. Hii ni katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukitaka kujua kwa kina ni vipi Simba na Azam wamegeuka kuwa watumwa, tafadhali usikose nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Na kuna habari nyingine pia za michezo kemkem, naamini zitakuburudisha.
Kipindi hewani ni MCL Magazetini na kwa sasa niko na John Namkwaye, mwandishi wa gazeti la Thecitizen. John, karibu sana.
Asante sana.
Tuambie msomaji ategemee kukutana na vitu gani leo katika gazeti la Thecitizen?
Wasomaji wa gazeti la Thecitizen leo tarehe 27 watarajie kukutana na taarifa mbalimbali ikiwamo kuhusiana na sherehe za Muungano ambazo zimefanyika jana mkoani Dodoma, ambapo hii ni kwa mara ya kwanza kwa sherehe kubwa hizi za kitaifa zikifanyika mkoani Dodoma. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na ongezeko la mauzo ya dhahabu nje ya nchi, hii ikifuatiwa na ongezeko la mauzo za bidhaa za viwandani. Kupata taarifa kamili kuhusiana na hizi taarifa, basi nunua gazeti la Thecitizen.
Na vipi katika habari za michezo, msomaji ategemee kukutana na vitu gani?
Asante. Na kwa upande wa habari za michezo, gazeti la Thecitizen zina taarifa kuhusiana na matokeo baina ya Serengeti Boys pamoja na Gaboni, ambapo vijana wetu wameibuka washindi kwa kushinda magoli 2-1. Hii ikiwa ni mechi ya maandalizi kuelekea fainali za kombe la Afrika ambazo zinatarajia kufanyika nchini Gaboni kuanzia tarehe 14 mwezi ujao.
Tunaendelea kuchanja mbuga na kipindi chetu cha MCL Magazetini. Julius Kihampa ni mhariri wa michezo na yuko hapa kutoa dondoo katika gazeti la Mwanaspoti. Julius, karibu.
Asante sana.
Kuna nini katika gazeti la Mwanaspoti?
Kwa msomaji wa gazeti la Mwanaspoti leo hii atarajie kukutana na majina ya wachezaji sita ambao wamekaa katika kikaango tunaweza kusema pale katika klabu ya Yanga. Kuna majina tayari yako humo ambayo msomaji anaweza akayapata na kujua nani na nani katika msimu mkataba wake ama makubaliano na klabu yamefikia ukingoni. Lakini pia kutakuwa na habari kuhusiana na Juma Nyoso. Wasomaji watakuwa wanamkumbuka huyu kwa kuwa katika adhabu kipindi kirefu sana kwa makosa ya utovu wa nidhamu. Kwa zaidi na zaidi Nyoso amerudi uwanjani na vyote kuhusiana na Nyoso kurudi kwake lipo katika gazeti letu la leo la Mwanaspoti.
Na vipi kuna komedani za michezo ya kimataifa? Msomaji atarajie kukutana na vitu gani huko?
Kwenye medani za kimataifa kuna mambo kemkem, lakini kikubwa ni mchezo wa ligi kuu England leo kati ya Manchester City na Manchester United. Rekodi mbalimbali utaweza kujua ni mara ya mwisho kwa Manchester United na Manchester City kukutana siku ya Alhamisi, na mara mwisho ilikuwa ni lini na pia matokeo yake yalikuwaje, na kuna uchambuzi wa kutosha na matokeo pia ya ushindi. Moja kati ya hizo timu imeibuka na ushindi mkubwa sana. Kwa msomaji itakuwa nafasi yake kukumbuka rekodi ya mechi ya mara chache sana kuona hizi timu zinacheza kwa siku kama ya Alhamisi katika mchezo wa ligi kuu.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu. Kuanzia mwanzo wa kipindi hicho ulikuwa nami Alex Malanga, lakini kwa taarifa zaidi za kina zenye upembuzi wenye uyakinifu wa hali ya juu. Usikose kujipatia nakala yako ya magazeti ya Thecitizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu.